Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 14 na kichwa cha somo kinasema Mjenzi Mkuu. Na kabla hatujaendelea tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wasaa huu wa sisi kuja mbele zako. Fungua mioyo yetu tuweze tukaelewa ni nini unachohitaji tujifunze, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Fungu ni katika Waebrania 3 fungu la 4, nalo limeandikwa, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Hekalu la Wayahudi lilijengwa kwa mawe yaliyokatwa baada ya kuchimbwa mlimani, na kila jiwe liliandaliwa kwa ajili ya kukaa mahali fulani katika jengo la hekalu. Lilikatwa, kung'arishwa na kujaribiwa kabla ya kuletwa Yerusalemu. Na wakati lilipoletwa chini, ujenzi uliendelewa bila sauti ya shoka au nyundo. Jengo hili linawakilisha hekalu la Mungu la kiroho ambalo linaundwa kwa vifaa vinavyokusanywa kutoka kila taifa, lugha na watu wa kila tabaka, la juu na la chini, maskini na tajiri, aliyesoma na ambaye hajasoma. Hivi sio vitu vilivyokufa hata virekebishwe kwa nyungo na patasi. Haya ni mawe yaliyo hai yaliyochimbwa kutoka katika ulimwengu kwa kutumia kweli na mjenzi mkuu, Bwana wa hekalu. Sasa nayakata na kuyang'arisha na kuyafanya yafae kukaa mahali pake katika hekalu. Baada ya kukamilika katika ujenzi wake, hekalu hili litakuwa kamilifu katika sehemu zake zote, kivutio cha malaika na wanadamu, kwa kuwa mjenzi na mtengenezaji wake ni Mungu. Hakuna mtu, hakuna taifa ambalo ni kamilifu katika tabia na mawazo yake. Kila mmoja inapasa kujifunza kutoka kwa mwenzake. Kwa hiyo Mungu anataka watu wa mataifa mbalimbali wachanganyike pamoja, wawe wamoja katika maamuzi, wamoja katika kusudi. Kwa njia hiyo, muungano uliopo ndani ya Kristo utakuwa umepata mfano hai. Nilikuwa karibu kuogopa kuja katika nchi hii kwa sababu nilikuwa nimesikia wengi wakisema kuwa watu wa mataifa mbalimbali ya Ulaya walikuwa watu wa ajabu sana na walipaswa kufikiwa kwa njia ya aina fulani. Lakini hekima ya Mungu imeahidiwa kwa wale wanaohisi hitaji lao na wanaoiomba kutoka kwake. Mungu anaweza kuandaa watu waupokee ukweli. Hebu Bwana ateke akili na kuiumba upya kama vile udongo wa mfinyanzi unavyoumbwa katika mikono ya mfinyanzi, na tofauti hizi hazitakuwepo. Mtazame Yesu, ndugu zangu, na kilini tabia na roho yake, na hamtakuwa na wakati mgumu katika kuyafikia makundi haya tofauti ya watu. Hatuna mifano sita kufuata. Tunao mfano mmoja tu, na mfano huo ni Kristo Yesu. Ikiwa ndugu zetu wa Kitaliano, ndugu zetu wa Kifaransa na ndugu zetu wa Kijerumani watajaribu kuwa kama yeye, watasimika nyayo zao juu ya msingi ule ule wa ukweli. Roho ile ile iliyokaa ndani ya mtu mmoja itakaa ndani ya mtu mwingine. Kristo ndani yao, tumaini la utukufu. Ninawaonya ndugu zangu na dada zangu, msijenge ukuta wa utengano kati ya watu wa mataifa mbalimbali. Kinyume chake, jitahidini kuubomoa mahali popote ulipo. Inatupasa kujitahidi kuwaleta wote katika mwafaka ambao upo ndani ya Yesu, tukifanya kazi kufanikisha lengo moja, wokovu wa mwanadamu. Testimonies for the Church, Volume 9, ukurasa wa 180 na 181. Tafakari zaidi, ni tofauti zipi za kikabila au kitamaduni zinaendelea kuligawa kanisa?